Njombe bila mauaji, Njombe bila ukatili wa kijinsia inawezekana, na hatuisemi kama kauli mbiu, tunasema kutoka moyoni. Mambo haya ya fedheha yasiyopendeza Mungu, hapana, hapana, hapana. Nikaa nasoma sasa, mkoa huu unaona watu wanaogopa kusema watokea Njombe. Unaenda mahala hata mahala sikiliza, kwani wewe Njombe umeshika? Nilitafakari sana na PC. Mtu achukue mkono aingize kwenye maumbile ya nyuma ya mwanamke atoe utumbo, serious? No. No, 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 no. Hii roho gani hii? Kuna matukio mwanadamu anaweza kufanya hadi shetani mwenyewe akasema kwa kweli mimi si kwa kieleweki. Tunazungumza hapa, yaani kwamba chukulia maumbile ya mwanamke, uchukue mkono uingize kwenye maumbile yake ya nyuma, utoe utumbo, huyu mtu afe. Hata usipohukumiwa na mahakama, akili yake itakuwa nzuri. Hata shetani anashangaa. Huyu mwanamke anayechukua kisu aenda kate maumbile ya mume wake yote, hata shetani mwenyewe ukimpa mtihani atakwambia huu siwezi. Ninaweza kusaidia kufanya ngono, lakini tukio hili ni kubwa kuliko uwezo wangu. Shetani atashangaa. Hii hapana. Hii hapana. Lakini hawa watu wetu teach a lesson that they will never forget. Hii ni lazima, hii ngoma hii tutafanya mambo ambayo hamtasahau. Yesu mkisema mtaka hayupo, bora hayupo. Lakini jambo la kijinga hili litaisha. Naomba tuaminiane. Hii hapana, hapana, hapana kabisa. Hawa tunafanya matukio kwa watoto huku Njombe. No. No. Tuthibitishe kabisa kwamba baba kambaka mtoto wake. Hata kama kuna haki za binadamu, kabla hujampeleka kituoni sakataliwe viboko hata kwa kutumia ulimi. Yeye akishinda akumbuke kwamba kwa kweli nishawahi kupata changamoto. No, no. No. Hawa watoto wanapana ababa na babake, ababa na mjomba. No, hatuwezi kuruhusu jamii ya kijinga hivyo. We can't. Hatuwezi kuruhusu. Hatuwezi kuruhusu. Na haya mambo ya ovyo yako mengi. Yako mengi. Tambiko gani hizo? Matambiko gani ya kijinga haya? Hatuwezi kuruhusu. Hatuwezi kuruhusu. RPC vijana wako wafanye kazi, walete hawa watu wa ovyo hawa. Tuwabaini. Tuwabaini. Wanao haki ya uhai, tutawasaidia namna ya kuishi vizuri. Tuwabaini. Na kama kweli jambo yanawagusa, semeni ukweli, semeni fulani anafanya, fulani anafanya. Hapana. Yaani unalala unafikiria kweli kabisa kuna binadamu aina hii? Hapana. Tusipofanya itakuwa fashion. Itakuwa fashion. Sasa samaki mkunja angali mbichi. Sijajua kwa kiasi gani amekuwa samaki, lakini tutamkunja. Na mauaji na ukatili wa kijinsia unaotokea kwenye mkoa, tutahakikisha tunadhibiti jambo hili. Ni lazima umma huu ujue kwamba ipo serikali na nini maana ya dola, na tutaonyesha kwamba hii ni serikali na tunavyo vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama. Tutaonyesha kwamba vipo. RPC haya mambo wanafanya mambo mengi sana mazuri, lakini tatizo nadhani una busara sana kwenye kuzungumza hivi vitu. Sasa toka kidogo kwenye busara, waonyesha kwamba wabakaji wenu hawa. Achilia mbali huko mahakamani, watu wanalalamika kwamba umedhalilisha watu, kesi haijaenda mahakamani, haijafanyaje. Lakini kama mtoto wake amesema mimi baba yangu alinilala, mtoto mwenyewe akasema pote na pote katengenezwa na mamake, babake afungwe, lakini mtoto amethibitisha kwamba mimi baba yangu alinilala. Si bora tuonyeshe angalau huo ukoo kesho usolewe na mtu. Ndio.
Unatengeneza kizazi chenyewe cha nini? We are too protocol. No. Hivi mtu amethibitisha amebakwa na mjomba wake. Yaani mtoto yuko shule anasema mimi nilitwa na mjomba wangu akaniingizia nani maombi yake ya kiume sehemu yangu. Alipaka mate, alipaka mafuta, alifanya hivi. Tunataka tufiche nini? Huo ukoo wa watu wapumbavu wanaoprotect mjomba wa nini? Nasema hadharani, unafanya public ya pili. Hii hapana. Hatuwezi kuwa na mkoa wa mazingaombwe. Hapana. Lakini hawa watu pia tandika viboko wakiwa wanaenda huko. Chukua mijeledi ya umeme tandika. Hata kama anaenda mahakamani aseme kabisa ametandikwa. Ni kweli mtu abake mtoto wa miaka 3. Na tunatafuta itifaki ya namna ya kuzungumza mtu aonekane kwamba ana haki ni nini, yani amebaka mtoto wake wa miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 katikati ya hii dunia ambayo imejaa wanawake wa kila type. Wengine wa bure wa 500, wa elfu, wengine hata wa soda, wa vocha. Hatuwezi.